Uchungaji wa mchoko. Akifukuzwa mwalimu mtu anawaza Biblia na kufungua kanisa. Akifukuzwa polisi, akistaafu au akikosa, biashara zikiumba, pia anafungua kanisa ili apate sadaka na chakula. Mimi si hivyo, mimi sikufuata kanisa kwa kupata chakula wala sadaka. Ndio maana umati wote huu hakuna mtu anayeweza kusema kwamba baba amenichukulia hela yangu. Mnanibariki ninyi kwa kutaka. Huwezi kuona nimekufuata kwamba sifanye. Unibariki kwa kutaka. Hutaki mimi nakuombea tu barikiwe, utajirike, ufanyeje basi. So wito wangu mimi sio pesa. Wito wangu ni kuokoa watu na dhambi zao, kuwatoa kwa shetani kuwapeleka kwa Mungu. Alafu hata siku nikimaliza safari yangu hapa duniani, Mungu aseme nilikuwa na mtumishi wangu aliyeifanya kazi yangu kutoka ndani. Aliyeifanya kazi yangu kutoka ndani. Kuna atakayejua uchawi, ushirikina wala uganga. Awe ni mchawi anayetembea kwenye ungo, au mchawi anayetembea angani, au ziwani au baharini. Akiinua uchawi atakufa saa hiyo hiyo. Mwenye uhai mmoja sema nimepokea. Sasa niangalie kwa makini, niangalie. Utanisamehe. Kwa hiyo hata kama ni baba mdogo atakufa. Hata kama ni shangazi, nimesema mtu yeyote. Utanisamehe kwa hilo. Yaani ni mtu yeyote, awe ndani ya ukoo wako, ndani ya ukoo baba yako, ndani ya ukoo mama yako, akiinua uchawi juu yako, akienda kwa mganga hatatoka. Biblia inaandikwa hivi katika Zaburi 190 na ngapi? 199, mstari wa 91, sio? 119, Biblia imeandikwa, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 91, sio? Biblia imeandikwa, kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni mtumishi wako. Kwa mtu yeyote atakayeinua uchawi na ushirikina juu yako, kabla haujakufikia wewe, kabla ndoa yako haijavunjika kwa kurogwa, kabla afya yako haijaharibiwa kwa kurogwa, kabla watoto wako hawajaharibiwa kwa kurogwa, kabla biashara yako haijaharibiwa kwa kurogwa, kuna mtumishi wa Mungu atakayehusika na yule mtu aliyebeba dawa. Iwe ni gari, iwe ni nyoka, iwe ni radi, iwe ni kichomi, iwe ni presha, iwe ni nini, kitasimama saa ile kumfutilia mbali, maana amesimama kwenye 18 ya aliyeteuliwa na Mungu kuifanya kazi na kuitwa. Kaajenda kwa watoto kapande mbegu. Jambo lingine, acha nitume upako unaoitwa saka saka, saka mvua, saka jua, fukuliwa. Yaani natuma upako kwako unaoitwa fukuliwa. Yaani adui yako aliyekung'ang'ania kama rafiki yako, kama jamaa yako wa karibu, huyu ni adui yako, ninatuma upako unaitwa fukuliwa, sakamua. Si muda mrefu utashangaa mwenyewe anakukimbia. Alafu yale yote yaliyokupata utakuja kuwekewa wazi kwamba aliyekuwa anahusika ni huyu. Utaelewa kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu nimeitwa. Utajuta misaada yako yote uliokwisha kumpa bila kujua kwamba ndiye alikuwa ubaya wako. Unajua, usipotuliza akili ukafahamu, Petro anakwenda kuongea na Yesu kana kwamba ni Petro, kumbe Petro amewekwa pembeni, ndani ya mwili wa Petro ameingia shetani. Yaani unamwona ni kaka yako kuzaliwa naye sura, yani tuseme hivi hivi body. Kwa wataalamu wa simu, mafundi wa simu wanajua kitu kinaitwa motherboard. Yaani body la nje unamwona ni kaka yako, aliyeko ndani tofauti. Jesus. Bodi la nje unamwona ni kaka yako, bodi la nje unamwona ni mdogo wako, bodi la nje unamwona ni nani yako, lakini aliyeko ndani sio. Kwa hiyo unabaki kumwachia, huyu ni mdogo wangu, damu moja kabisa, mama ni mmoja, ameshageuka huyu.
Ndani mwao kuna wafanyabiashara wakubwa, ndani mwao kuna wasomi wakubwa, ndani mwao kuna watu wenye nafasi mbalimbali. Mungu, nipe hekima kuliongoza hili kanisa na watoto hao, na wazidi kujivunia kwamba tunaye Baba mwenye hekima, mwenye roho ya unyenyekevu, mpole, mwenye kutubeba mapungufu yetu. Baba, tufanye kuwa umoja na watoto hao, kama wewe Yesu ulivyo na umoja na Baba yako Mungu, kama Yesu ulivyo na umoja na Roho Mtakatifu. Nipe hekima kuongoza watu hao, nipe hekima na maarifa kuwafundisha watu hao. Zaidi ya yote Mungu, zidi kunitumia kwa nguvu na uweza kuwaombea wapone, wazidi kupona, wazidi kubarikiwa, wazidi kulindwa, wazidi kuatamiwa. Kila atakayepita katika kiganja cha mkono huu, kila atakayepita katika kinywa na maneno ya kinywa changu, Baba apokee muujiza wake na baraka zake kutoka kwako kupitia mimi mtumishi wako. Asante kwa sababu ninakuomba Mungu unitendee muujiza namba moja, unilindie umati huu, uwalinde na kuwapa maisha marefu na watoto wao, uwabariki watoto hao kwenye kazi zao na biashara wanazozifanya. Asiwepo mtoto wangu ambaye ananisikiliza leo atakayefanya biashara ikakosa wateja. Asiwepo mtu anayenisikiliza leo atakayefanya biashara ikafa, atakayekuwa kazini akafukuzwa au serikalini akatumbuliwa. Ninawawekea neema na baraka kila mfanya biashara hapa, na kutamkia asubuhi ya leo uwe na wateja kwenye biashara yako. Kila mfanyakazi hapa na kutamkia neema na kibali, uzidi kudumu kwenye kazi yako na upate kibali. Na wale ambao mna biashara hamna wateja, hamna ajira, mkapokea sawasawa na mahitaji ya mioyo yenu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba kila aliyekanyaga hapa asubuhi ya leo asirudi kama alivyokuja, bali arudi na jawabu la mahitaji ya moyo wake. Baba, ninapofika vazi hautayeuka, hautakuanguka yeuka. Nimekukomboa mwanangu. Niangalie tena, shetani mchomani ukanda ni eh? Eh? Niangalie mama. Shetani alikuwa anataka kukufisha kwenye imani. Sio muda mrefu. Shetani alikuwa amepanga mipango urudi kuamini waganga na dawa za kienyeji. Niangalie. Angalia macho yako, angalia na macho yako. Jicho kwa jicho. Huwezi kustahimili shetani mbele ya haya macho ya gari ya moto. Pokea nguvu mpya. Ndio juu. Niangalie. Nimekubariki kukuinua kwenye kazi. Msaidie basi. Jina la Yesu. Njoo. Njoo kikao. Mbu. Na mlango. Inua mikono yako juu. Niangalie. Hautatuhumiwa uchawi tena. Hautatuhumiwa uchawi tena, sema amen. Waliokuwa wanakutuhumu uchawi walikuwa wanasema vitu vya uongo. Wewe ni mchawi?
Hamna.
Sio watu wanasema tu kwa kuhisi, si ndio? Sasa mimi nilikuwa kwa mtu anakuambia
Hamna.
nakutoa roho ya kutuhumiwa uchawi. Niangalie. Umepata neema, nimekupa kitambaa, sawa? Sawa. Nakupa hiki kitambaa na kukuvika upako. Umepata neema kati ya wengi. Nakuvika upako na utukufu. Hautachanganyikiwa tena. Mkamate, mkamate. Mkamate sasa. Pokea baraka, pokea ukombozi. Pokea haja ya moyo wako, pokea ukombozi. Kwa jina la Yesu. Mkamate, mkamate ubinti. Mkamate ubinti. Ndio. Ndio. Kombolewa. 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 Kombolewa mwanangu. Atakivunja kidole. Uking'ang'ana hapa na kuvunja, sio yeye. Sio yeye hapa. Hey! Achia shetani ndani ya huyu binti. Achia, ninasema. Achia shetani uliyeharibu nyota yake. Achia, ninasema haraka. Achia. Muwe na nguvu hapa, atawashinda nguvu, atainuka na nyinyi wote hapa.
Ukiwa umeinua kichwa hivi kidogo, nataka niruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka niruhusu ukombozi. Kuna watu mtarushwa chini. Kuna watu kamba zinakatika, utatamani kukimbia. Hey, naona huko kamateni watu. Wengine mlilishwa vitu usiku bila kujua. Wengine mlinuka madawa bila kujua. Wengine mlinyweshwa vitu bila kujua, vinawasumbua kwenye vifua. Hey! Kulima payuma kulima pa. Salipa mepa kuma payina na shibaba. Tulima ije likolima na sai. Belika mepa. Bendera matujenge ije likolima masai. Ili mepa yuri mahali. Huri tulienda na sai bana. Kamata watu, kamata watu, kamata watu. Wengine mnaitwa watu usiku hamuoni. Wengine mnawaseka. Wengine mnatuhumiwa uchawi na wizi wakati sio hivyo mlivyo. Ukombozi umekufikia. Baba, ninautuma mkono wangu.
Weka chini basi. Riko mapa. Injalipa. Injalipa. Ijapa payuma. Ponywa, ponywa.
Weke chini, unakamatia wapi? Msaidie asiumie, msaidie asiumie.
Oh! Pass, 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 pass. Pokea, kombolewa, ponywa.
Wewe makini watu wasiumie.
Kombolewa mwanangu, kombolewa mwanangu.
Shetani kuachia.
Sitaki kuachia, sitaki kuachia. Achilia, achilia. Ponywa. Ponywa kwa jina la Yesu. Ponywa kwa jina la Yesu. Ponywa kwa jina la Yesu. Lepa koriba na sina. Lepa koriba na sa. Magonjwa, umaskini mika. Pa. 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 Yes. Yes. Pokea. Kombolewa. Kombolewa, kombolewa, kombolewa. Yes. Nakuponya. Sa. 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 Ponywa. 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 Wow! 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 Ah! Wow! Yes.
Mafuta haya yakawe mamlaka ya kuwaponya watu hawa. Mafuta haya yakawe mamlaka ya kuwaponya watu hawa. Inua mikono yako juu. Fumba macho, inua juu. Angalia juu ya hilo bati. Kila mmoja angalia juu ya hilo bati. Angalia juu ya hilo bati. Nimesema uangalie juu ya hilo bati. Sio uniangalie, angalia juu ya hilo bati. Kama angalia hapo juu ya hilo bati, sema ee Yesu. Rudia kwa sauti. Sema Bwana Mungu. Sema kwa sauti. Nimeteseka inatosha. Nimehangaika kwenye uchumi inatosha. Sipati pesa ya kutosha. Nisikilizeni Kiswahili, usifunge macho. Nimesema hilo tatizo la Watanzania sisi nini? Nimekwambia usifunge macho mama, nimekuambia usiangalie huku, angalia kinachokushinda nini, mtoto mdogo tu. Unataka kushinda kama Naamani, inua kichwa chako angalia juu hapo. Unashinda kama Naamani. Ameonyesha mara 70, nimesema angalia juu ya bati hapa. Wengine wanaangalia kule, sio kule, hapa juu ya kichwa chako, hilo paa. Sema ee Mungu, hujaniumba nije niteseke. Walionionea wakaniroga, wakaniroga kiuchumi, wakaniroga afya yangu, wakanifunga, maisha yangu yameharibika.
Vifungo viondoke, uchawi uondoke. Baba, ninapokea nguvu zako, uponyaji wako, ukombozi wako, baraka zako. Nisaidie Baba, mkono wako, kupitia mkono wa mtumishi wako, uniguse, uniponye, nibarikiwe, niwe kiumbe kipya. Watu wanishangaa. Nimelia inatosha, nimesikitika na kusononeka inatosha, nimechekwa inatosha, nimeachwa, nimetelekezwa. Msaada umebaki kwako, kwa jina lako. Nami mchana wa leo ninaamini kubarikiwa, ninaamini kuguswa katika jina la Yesu. Sema niguse Baba.
Fumba macho, fumba macho, sikie kile. Huu mkono utakapouleta kwako, utasikia ni kitu kingine kimekugusa, au utaona mkono huu, utasikia mwili wako wote unazolewa, mashetani yatatoka, yatachomoka, yatakimbia, mapepo, umaskini ni roho, magonjwa ni roho, ugumba ni roho, utasa ni roho, kuharibika mimba ni roho, umaskini ni roho, kuonewa ni roho, kusingiziwa ni roho.
Kuna watu mnaishi maisha ya kusingiziwa na kutuhumiwa mambo ambayo hamjayafanya. Kila kukicha afadhali ya jana, maisha yameharibika,